Mimi sikuwa na shida na demu wangu, COVID ndiye alienda na demu wangu. COVID vile alikuja 2020 tulikuwa shule, mimi nilikuwa shule na demu wangu, tulikuwa form 6.
So COVID wanasema corona.
Ya corona.
Corona alienda na demu yako.
Nilimu inbox, nataka nipate mzee mwenye ako single pia ndio tunaweza mingle.
Ikikushinda kidogo unaongea English. Eh?
Yeah, we mix English.
You understand English, eh?
Yeah, I understand a lot. I understand English.
Eh.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys maze, kaida yetu maze tunasemanga sawa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu wa power, alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, sijakuwa na warembo bado, tukaamua tuchape show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Amos.
Unaitwa Amos. Amos, umetoka wapi?
Nitoka Uthiru.
Umetoka Uthiru. Ehe, wewe ni msee wa Uthiru.
Mimi ni mzee wa Uthiru.
Haya, nyumbani ni wapi ushago?
Nyumbani ni Uganda.
Wewe ni Muganda? Na mbona Kiswahili yako ya sound kama ya ama huko kwenu sinasikianga Uganda Kiswahili ni kama ina
Kwetu hatukuangi na Kiswahili. Ukisikia mtu anaongea Kiswahili jua ati ameshakuwa Kenya.
Sasa Kenya umekaa maybe kwa muda upi?
Mimi Kenya nilikuwa nakujanga nikirudi Uganda kwenda kurudi shule, lakini nilimalizana na mambo za shule, sasa ndio nimekuja, nilirudi Kenya Januari, sasa ndio nimekaa hii muda yote nimekuwa Kenya.
Ehe, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 24 years.
Uko na 24 years. Ehe. Fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Waganda muli mutya, Bagisu murena mwabene, so mwana wenyu wengo. Yeah.
Na mbona ina sound kama Kiluya ile ya Bungoma Bungoma pale chini ukienda Busia Busia huko.
Tunakuanga karibu boda ya kuenda kwetu ni Lwakhakha. Sasa wenye wa Bungoma si wako karibu na sisi, hata unaweza tembea miguu.
Oh, kutoka sasa nini Busia na kwenu unaweza tembea miguu.
Kutoka Lwakhakha kuingia Uganda hiyo, yani ni distance walkable.
Haya, Uganda unatoka sehemu ipi?
Natoka Eastern region. Au wale Waganda wataelewa, natoka mbali.
Wewe ni msee wa Mbale.
Mimi ni mzee wa Mbale.
Unajua Mbarare?
Ya, Mbarara, inaitwa Mbarara.
Oh, ni Mbarara. Nishaikuwa Mbarara by the way. Ni Mbarara ama Mbarare?
Yeah. Mbarara.
Mbarara. Sasa bro, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Inbox Sentava because nimekuwa single for 3 years. Yeah, nimekuwa single, so that's why nilimu inbox, nataka nipate mzee mwenye ako single pia ndio tunaweza mingle.
Ikikushinda kidogo unaongea Kiswahili japo kwa mzee na nini, ikikushinda kidogo unaongea English. Eh?
Yeah, we mix English.
You understand English, eh?
Yeah, I understand a lot. I understand English.
So in case kama ukiongea Kiswahili na ikushinde unaweza nini, si ndio? Sasa bro, umekuwa single 4 years, 3 years, mwanaume mzima bwana, kwani hapo Uthiru huoni wa Kenya kutoka kuja Kenya, have you ever dated?
3 years. Ah, no. I've never found somebody serious. Yeah.
Kenya, so haujai date a Kenyan lady?
Nilikuwa na yeye. Huyo mwenye nilikuwa naye kwa mwisho alikuwa Mkenya. Yeah, tulipatana naye shule.
Alikuwa hapa Uthiru ama wapi?
Hapana, alikuwa upande wa Western huko.
Waingo.
Waingo.
Sasa bro, fanya hivi, angalia pale kwa kamera. Do you have maybe a kid?
I don't have.
You don't have a kid.
Yeah.
Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Mimi sikuwa na shida na demu wangu, COVID ndiye alienda na demu wangu. COVID vile alikuja 2020 tulikuwa shule, mimi nilikuwa shule na demu wangu, tulikuwa form 6. Sasa vile president alisema by 12 tomorrow shule zote zikuwe zimefungwa. Sasa vile alienda, unajua alikuwa anatoka Kenya, mimi nilikuwa natoka Uganda. Sasa alienda akiendanga, sasa mimi nikapoteza simu, tuka lose connection.
So COVID wanasema corona.
Ya corona.
Corona alienda na demu yako. Unajua nimesikia COVID nikadhani ni jamaa. Corona.
Ah, corona.
Mlikuwa mna date ukiwa wapi?
Ah, tukiwa Uganda shule.
Mlikuwa Uganda shule. Alikuwa Mkenya.
Alikuwa Mkenya.
Sasa hamukukosana ile ati maybe nini. Sasa ni ile tu Corona ilikuja wakasema kila mtu aende kwao.
Kila mtu aende kwao. Sasa tukalose yani connection vile simu yangu ilipotea. Sasa yani everything went like that. Yeah, everything went like that. I never met her again. So when they opened the lockdown, I met her when she's pregnant. So there was nothing I could do. She was pregnant. Yeah, and then she told me again that I love you, but you understand, I lost your connection. But I told her what happened has happened. So if you're pregnant, then continue with the father of the baby. Yeah.
So alikuambia ako na mimba na bado anakuambia anakupenda.
Yeah. Aliniambia bado ananipenda juu alienda bila kukosana. Yeah.
Mlimeet wapi?
Tulimeet kwao, kuna kuanga nimesahau kidogo. Yeah, nimesahau kidogo lakini upande wa Western.
Wewe ndio ulienda kumtembelea ama?
Hapana. Nilikuwa napita, nilikuwa nakuja Kanairo. Nilikuwa nakuja Nairobi. Sasa tukapatana hapo.
Mlipatana au kuwa namba yake? Mlipatana tu?
Tulipatana akiwa ananunua pale mboga na mimi nilikuwa naingia gari ya kukuja Nairobi. Sasa nikamuona pale, nikaenda nikamsalamia, nikamwambia Norin, kwani what happened? Akaniambia hii ndiyo ilifanyika juu sikuwa na control. Miaka ilikuwa imepita, ilikuwa imepita 2. Ndio tukapatana na yeye tena.
So tuseme after hiyo 2 years ndio maana akaamua kumove on.
Eh, akaamua.
So ulimsamehe ama bado umemshikia?
Ah, hapana, siwezi penda mtu ako na mtoto na mimi sina. Yeah.
Hey, so COVID ndio ilifanya ile kitu, si ndio? Corona bwana, ulikosa wewe bwana. Ehe, sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka demu anakaaje.
Ah, mimi nataka demu mwenye anajielewa, demu mwenye ako hard working, demu mwenye anajituma. Juu mimi siwezi kuambia ati mimi ni mtajiri nitakuweka. Mimi nataka demu, huyo demu mwenye ameamua akuje tuanze maisha pamoja from zero. Ndio, you never know, maybe kesho God might lift our prayers. Na ingine nataka demu mwenye anajua Mungu juu mimi nimeokoka. Mimi kitu ya kwanza nakuanga jamaa wa kanisa sana, na sisemi eti nikisema wa kanisa kila wakati nitakuwa kanisa, hapana. Lakini mimi napenda mtu mwenye yani ana change with the condition. Tukiwa condition ya kufanya hivi una change, sio demu mwenye tuseme kama warasta nini nini anaendelea akikula matawi nini, hapana. Yeah, ni hivyo.
Utaki kabebe kazoze?
Hapana, sitaki mrasta. Yeah.
Utaki mrasta. Guys, ni kumoto, subscribe. Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Amos, ndio? Mnasikia venye Amos anasema kama uko hapo nje uko single unataka ni connect na Amos, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Amos ameweza, nataka kwenda Uganda. Ama umesema wapi?
Yeah, Uganda.
Mbarara.
Mbale.
Mbale. Ehe, unataka kwenda Mbale ni connect na yeye tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Mimi nataka msichana mwenye tutaanzia naye, nataka msichana mwenye ako na miaka 18 mpaka 20, mpaka 22. Na sasa kama uko pale yani umenipenda na umenipita miaka, kama unajua unaweza kuniweka, haina shida, lakini sipendi vile niliwatch show ya Sentava, sio ati uniweke alafu unipeleke kama house boy, hapana. Lakini ukiniweka yani itakuwa kitu kama ya kusaidiana. Kupika najua kupika juu mimi ni mpishi. Najua kupika hizo vitu nini nini, lakini sio kwa command. Kama unataka kuniweka, niweke kwa uzuri tafadhali. Usiseme ukikuja kwangu utaosha vyombo, utamopu nyumba, yani kila kazi ni yako. Hapana, tafadhali sikuwe hivyo. Yeah.
So unakubali unaweza kama unapata mtu amekushinda na anataka kuweka anaweza kuweka.
Yeah, unaweza. Haina noma.
Haina noma. Mwanaume ni kujiongelea, si ndio? So guys maze, kama uko hapo nje nimempea namba, niko hapa na Amos, ako single from Uganda but ako dhuri kazi. Tuchangamke kama nyinyi. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Na director, zoom bwana, na nimekuona na kabag, kwani wewe hii ni ya Gucci, umeandika aje? Gucci.
Mimi nimezoea kuvaa hivi juu. Mimi nakuanga producer.
Mimi nikuanga na studio yangu lakini ilienda ikipotea hivyo. Sasa saa hii sisemi eti niko kazi, saa hii niko na brother yangu juu kitambo nianze kuongea na Sentava nilikuwa kazi, nilikuwa nafanya kazi ya delivery. Sasa nilikuwa Murang'a. Sasa hawakuwa wananilipa vizuri, sasa nikaachana na hiyo kazi, ndio nimeingia Nairobi natafuta kazi. Sasa tafadhali ukikuja kwangu usikuwe dependent sana. Ya mambo ni kuelewana. Kama nimekuambia sina hii kitu, ya ni kusaidiana.
Guys, manze mnasikia venye Amos anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda.